Mifuko ya kuwekeza nchini Tanzania ni njia maarufu ya kuweka akiba na kuimarisha fedha za uwekezaji. Hapa kuna aina tofauti za mifuko ya kuwekeza nchini Tanzania. Mfuko wa uwekezaji wa hisa, yani Equity Funds. Mifuko hii inawekeza katika hisa za kampuni mbalimbali zilizoorodheshwa katika soko la stahiki na lengo ni kupata faida kupitia ukuaji wa thamani ya hisa hizo. Mfuko aina ya pili ni mifuko ya uwekezaji wa madeni, yani bond funds. Mifuko hii inawezekana katika hati ya madeni za serikali au makampuni ambapo mwekezaji hupata riba. Namba tatu ni mifuko ya michanganyiko, yani balanced funds. Hizi ni mifuko inayochanganya uwekezaji katika hisa na hati za madeni, ikilenga kutoa usawa kati ya ukuaji na usalama wa fedha. Namba nne, mifuko ya hifadhi, yani money marketing funds. Mifuko hii inatoa uwekezaji katika mali zenye usalama wa juu kama vile dhamana za serikali na dhamana za benki ambapo mwekezaji hupata riba. Aina ya tano, mifuko ya uwekezaji wa mifugo na kilimo. Hii ni mifuko inayojenga kuwekeza katika sekta ya kilimo na ufugaji, inayoweza kutoa faida kupitia ukuaji wa sekta hizi. Ni muhimu kuchunguza mifuko hii na kuelewa malengo na hatari na faida zake kabla ya kuamua kuwekeza. Pia unaweza kuzungumza na mshauri wa kifedha ili kupata mwongozo zaidi kulingana na malengo yako ya uwekezaji. Kuwekeza ni jambo la muhimu katika maisha. Hakikisha unawekeza fedha zako ili upate faida sahihi. Bila kusahau, unaweza ukasubscribe, comment down below. Video ijayo tutaelekeza mifuko gani ya kuwekeza ambayo ina faida kubwa.